Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo kama unanisikiliza, naomba unisikilize kwa makini. Tunaenda kusoma Mathayo 2, na hiyo Mathayo 2 naomba unisikilize kwa makini sana, ili Mungu akusaidie na hata mimi anisaidie. Huwa mimi nasema nikihubiri, najihubiria mimi na nakuhubiria wewe. Haleluya. Yaani najihubiria mimi na nakuhubiria wewe. Sababu hapa duniani mapito ni mengi sana. Hapa duniani mapito ni mengi sana. Na ukiwa mtumishi, nilikwambia kama vitina ndogo ndogo na kusumbua, hujafikia kuwa mtumishi. Haleluya. Sijui unanielewa? Kama vitina vya kijiji vinaweza kukutatiza mpaka ukakosa kula kwako nyumbani na hawajakununulia hiyo chakula, ujue kwa utumishi bado. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hata kijiji waongee, mimi nanunua chakula na kula na shiba, tena nafanya nini? Naendelea na kuhubiri Injili. Mungu akiniambia amka usiku uombe kuhusu jambo fulani, naamka naomba na mic na speaker. Sitaki kujua naongea na nani. Vile Mungu ameniambia niamke, naamka hivyo hivyo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na mimi najua mahali mtumishi wa Mungu anatumwa na Mungu, hapo mahali si mahali pazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana Yona alipotumwa aliangalia mahali anatumwa akasema, ha, he, he, huko nani aende? Siendi. Sababu aliona mahali anaenda na vile watu wa kule ni wajanja, vile watu wa kule ni wazinzi, vile watu wa kule ni wachawi, vile watu wa kule ni waongo, vile watu wa kule ni waganga. Akasema wakina nani aende? Si hao wachawi wataniua. Ndio maana akabadilisha akasema huko siendi. Lakini Mungu akisema enda, utaenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mimi najua kwa vile nimekanyaga Eldoro, watu wa Eldoro hawatanipenda. Lakini neno la Mungu lazima Lihubiriwe.
lihubiriwe.
Haleluya.
Amen.
Chenye mimi ninafurahia tu ni ule ujumbe Mungu alinipa, ninaona unaendelea kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu gani? Mungu alinipa mambo mawili na ndio hayo mambo mawili nasimama nayo. Haleluya.
Amen.
Hakuniambia niangalie waombea. Waombea wacha waendelee wasongeze siku. Halo?
Hello.
Yeye alinipa mambo mawili kwamba nije Eldoro kuna watu, jambo la kwanza, kuna watu wanaishi Eldoro ambao baraka zao haziko Eldoro, lakini wamefinyiliwa na miungu ya Eldoro, wanakaa Eldoro. Haleluya.
Amen.
Na Mungu amenithibitishia wale watu nilikuwa nao sloti ya kwanza, watu 25, kuna wale wamerudi kwa mabwana zao na kuna wale wamepata kazi. Shangwe na vigelegele. Haleluya. Sababu najua siwezi ambia mtu mwenye ako Nairobi lazima aje ashiriki Eldoro. Siwezi ambia mtu mwenye ako Mombasa lazima aje ashiriki Eldoro. Siwezi ambia mtu mwenye ako Voi lazima aje ashiriki Eldoro. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo ujumbe wa kwanza Mungu amethibitisha kwamba kuna watu walikuwa wanakaa Eldoro ambao baraka zao haziko Eldoro. Lakini kwa vile wamefinyiliwa na miungu ya Eldoro, wakishabeba ndizi tatu nne hapa wanaona maisha iko sawa.
Kumbe maisha haikuwa sawa. Haleluya.
Amen.
Tunakuja kwa ujumbe wa pili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio sasa naomba Mungu asaidie katika ujumbe wa pili. Ujumbe wa kwanza amesha nithibitishia kuna watu wameenda. Haleluya. Sasa ujumbe wa pili ni kwamba watu wa Eldoro mashamba yao yanafaa kufunguliwa. Na mnakumbuka katika mahubiri ya ile Jumapili Mungu alipotoa ujumbe laana ya Taveta, na akatoa mwelekeo vile tunaangamiza ile laana. Sasa shida ni kwamba je, ni watu wangapi wa Eldoro watakubaliana na hilo? Haleluya.
Amen.
Hiyo ndiyo shida. Lakini najua kuna mtu ananisikiliza na amejifunika blanketi. Sikiliza hivyo hivyo. Haleluya.
Amen.
Unajua mimi nahubiria kanisani na nahubiria na majirani.
Amen.
Amen.
Sasa chenye mimi napendelea tu ni mapenzi ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu yatendeke. Na kuna wale watu hawezi lala mpaka asikie injili hii.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani sawa tu na vile ako hapa. Sasa ujumbe ni kwamba ile tulipokea ujumbe ni kwamba mashamba yote yamelaaniwa. Tulijua eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kama unataka kurudia ule ujumbe, sirudii leo. Ingia kwa mtandao, tafuta laana ya Taveta, utapata ujumbe hapo, usikilize mpaka mwisho na kungojea kwa kesha ya Januari, si ya tarehe 1. Hapo katikati ya Januari na kungojea kwa kesha mahali hapa. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo ujumbe wa pili ndio nangojea Mungu afanye nini? Atimize, kwamba watu wa Eldoro wamelaaniwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na laana yao, tunajua mababu walipoandika watu wa vibarua mashambani, saa ile mtu wa kibarua anakuja kuitisha pesa, anaundiwa njama, anauliwa. Saa ile anaundiwa njama, anauliwa. Sasa ule mzimu ulikuwa unasumbua mababu. Sasa mababu wakaenda wakatafuta kinga ya kukinga mzimu. Familia ilipouliza hii ni nini, akasema ninakinga watu wa macho mabaya. Uongo. Angeambia tu watoto, jamani, yule mtu alikuwa shambani, nimemchinja nikamweka kwa ruvu, sasa mzimu wake unanisumbua, sasa nimeweka hapa ili mzimu wake usinisumbue. Lakini wanatumia mbinu, hii ni kinga. Kwa vile hii ni kinga, inanikinga, hakuna mtu mbaya ataingia kwa manyumba, hakuna mtu mbaya ataingia kwa boma langu. Kumbe yeye anajua chenye anafanya. Haleluya.
Amen.
Sasa hiyo laana ndio tunaondoa Januari.
Amen.
Na nitawatangazia hiyo kesha wale ambao Mungu atawapa kibali watakuwa hapa.
Ndio. Amen.
Na mimi najua kuna baadhi ya watumishi bado wako kwa hiyo laana, wataambia washirika wao msiende kwa hiyo kesha, sababu tayari wako na hilo laana. Halo, hiyo sio ati sijui, najua. Hey, wataambiwa msiende kwa hiyo kesha. Haleluya.
Amen.
Lakini kuna wale watapewa kibali, watatoka na sadaka zao nyumbani, watakuja kwa hiyo kesha na watamlilia Mungu, na baadhi yao Watapendelewa na Mungu, wataanza kupata faida shambani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Baadhi yao mimi sijui, niliwaambia mimi sijui, nawapa ujumbe vile ulivyo. Halo.
Amen.
Kwa wenye watakuja, kuna baadhi yao watapendelewa na Mungu, wataanza kupata faida shambani.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Na kwa hiyo kesha tutaelezana ukweli, ndio mtu akiomba ajue anaomba nini. Sio nikwambie tu tunavunja laana ya shambani, tutakuwa tunaomba step by step. Na kuambia kitu fulani kitu fulani, ni watu wangapi wanajua? Watu wanabeba mkono, mimi najua, mimi najua, mimi najua. Tuombe. Tukimaliza hiyo tunaanza ingine, kitu fulani, wakina nani wanajua? Wengine akisema najua, najua. Nataka kila kitu tutakuwa na ushahidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatutahubiri tu kwamba tutakuwa tunachukua moja, tunauliza wakina nani wanajua. Wanasema mimi najua, mimi najua, mimi najua. Tunaingia kwa maombi. Tunaanza ingine kulingana na mwelekeo tuliopewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio tu tunalima mchele, ninalima mchele, unamaliza. Yani wale ambao wanapata vibarua wanakula pesa nyingi kuliko wewe uliye harakisha hiyo shamba.
Amen.
Kibarua na kuitisha 8,000, wewe faida hata ifiki 500.
Hakuna.
Halo, unajua nilisikia watu, sijui ni uongo ama ni vitina, nilisikia watu wa mchele sijui ni kuchavanga, sijui wanafanya kazi gani pale.
Halo.
Unasikia kwa heka sijui ni 6,000, sijui kwa heka ni 8,000. Wanani anajua kwa heka ni ngapi? Ni kuchavanga ama ni kuotesha ama eh?
Panda. Panda.
Kupanda. Kupanda eka moja shilingi ngapi?
8,000.
8,000. 8,000. Wewe ni 8,000 eka moja.
Wengine wanalipa 6.
Wengine wanalipa 6. Oh. Sasa angalia, mtu wa kuotesha umempa 6,000, acha tupunguze kabisa. Sawa? Tupunguze kabisa. Mtu wa kuotesha umempa 4,000. Sawa?
So kuna kuchavanga na kuotesha.
Kuchavanga,
Kutengeneza, kuchavanga ni ile kutengeneza ile maboda.
oh, kuchavanga ni kutengeneza maboda.
Alafu sasa
Kutengeneza maboda ni shilingi ngapi?
wanalipa sijui ni hiyo elfu, sijui ni 4,000.
Kulingana na kupima.
Sijui wanalipa.
Sasa mimi sijui bei. Sasa nyinyi pigeni bei. Mimi nimewacha niweke tu mahesabu yangu tu ya rafu rafu. Sawa? Mimi sijui bei ya kulima mchele. Kitu cha kwanza umenunua mbegu. Kitu cha pili, hiyo shamba si wewe mwenyewe umelima.
Kibarua.
Kuna watu umewapa kibarua, si wamefyeka, si wamefanya nini. Kitu cha tatu, kuna watu wa kuchavanga. Sawa? Kitu cha nne, kuna watu wa kung'oa mbegu. Kitu cha tano, kuna watu wa kuotesha. Halo?
Na kupalilia.
Halo.
Kitu cha sita, kuna watu wa kupalilia.
Hawakukata.
Halo?
Halo.
Wakishapalilia, wewe unaenda mbio. Wakishapalilia, kitu cha saba, kuna wale wa kulinda ndege. Basi mimi mnaniambia hapa mmeenda kulinda ndege. Jamani, ndege tumeenda kulinda ndege.
Ndege.
Na kitu cha saba, mmeenda kulinda ndege. Kitu cha nane, mtakana kwamba iende ing'olewe. Halo?
Halo.
Ikishang'olewa unafanywaje? Hebu nisaidieni hapo.
Ng'olewe sinapanda.
Inapandwa.
Tumetoka kwa kupanda, tumeenda kwa kulinda ndege. Baada ya kulinda ndege mpaka tuanze kuvuna.
Inavunwa.
Kwa hivyo ni kukata.
Kukata.
Wanakata. Wakishakata kazi imeisha ama bado?
Bado.
Bado.
Bado. Gani ingine?
Unapika piga.
Kuna mtu akulipwa kupiga piga.
9 ni kukata. 10 ni kupigapiga.
Mm.
11 ni kubeba ufikishe nyumbani.
Itolewe stage.
Ufikishe stage.
Stage. Ndio ifikie nyumbani.
Kwa hivyo kutoka shambani mpaka stage unalipa mtu wa kubeba.
Eh, unalipa.
Unalipa mtu wa kubeba.
Mm.
Kutoka stage mpaka nyumbani unalipa bodaboda.
Unalipa bodaboda. Mm.
Bado hujakoboa.
Bado.
Bado hujafanya nini?
Hujakoboa.
Hujakoboa.
Mm.
Sasa ukienda kukoboa ndio ukipiga hesabu utashikwa na pressure.
Mm. Mm. Kabisa.
Halo.
Mm, hakuna.
Halafu shetani amewapa neno kwamba wewe usiangalie gharama, angalia uko na chakula kwa nyumba. Huo ni upumbavu. Ati mimi nimetumia 50,000 kulima, ule mchele nimevuna nauza 20,000. 30,000 ziko wapi?
Zimepotea.
Hiyo laana ndio tunataka.
Mm.
Hiyo kesha ya Januari yenye nitatangaza, hiyo ndio tutashughulikia.
Kabisa.
Amen.
Nataka mtu mwenye analima mchele alime mchele ajenge nyumba.
Amen.
Amen.
Mwenye analima maharage sio tuwe tuna sifa fulani amevuna maharage, baada ya miezi 3 hakuna kitu,
Hata anunui hata nguo.
hata nguo hakuna,
Hakuna.
Watoto wanashinda njiani.
Kuna.
watoto wanashinda njiani.
Hata
Endeni shilingi 200. Kuna mwingine nimuuliza, we kwa nini uko barabarani? Nimetumwa shilingi 50. Halafu shetani ni mbaya, nikaenda nikakutana na babake. Amelewa, anasema niko na pesa paka naumwa, na shilingi 50 imemshinda kumpatia mtoto wake.
Ni shetani amempeleka huko. Asilipie mtoto, aende kwa
Ati ako na pesa paka anaumwa, na mtoto amefukuzwa shilingi 50.
shetani ni mbaya.
Pepo.
Wewe ako na shilingi ngapi yenye anaumwa nayo? Shilingi 3.
Atajua mwenyewe.
Sababu ingefika 50 angepatia mtoto wake.
Ni ukweli.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mm?
Ma.
Sasa hiyo laana ndio tunataka tufanye nini?
Tuitoe.
Na ujue laana huwa haishiki mtu mmoja.
Mm-mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu cha kwanza, kwa vile Mungu amesema nifanye, tumeelewana eh? Kuna watumishi wa level yangu, ile laana itawaingia, waanze kusambaza umbea.
Ombea.
Msiende kwa hiyo kesha, msiende kwa hiyo, sababu hiyo laana ni mbaya.
Kesha. Sana.
Mtu ni mtumishi na mzazi wake aliua mfanyakazi, na mfanyakazi akaacha mimea shambani, na ile mimea ilibaki shambani, akabeba akaletea mtumishi akala. Haleluya.
Amen.
Amen.
Si hata niletea mtumishi akiwa mkubwa, mtumishi akiwa mtoto.
Ah, mm.
Halo.
Eh.
Kusema mimi nimeingia katika utumishi, babangu alikuwa amekufa kitambo. Simaanishi hivyo. Na maanisha saa ile baba aliua mfanyakazi shambani, wewe ulikuwa labda hata hujaingia darasa la kwanza, lakini ile mimea alivuna akawasambazia laana.
Mm.
Yaani kama sijui kama mnanielewa.
Mm.
Kitu cha kwanza, huyu mtu ameuliwa.
Mm.
Kitu cha pili, ile mmea amewacha shambani umepelekea familia yako wakule. Yaani ile laana iliwaingia vizuri mpaka kwa mifupa.
Kabisa. Flow.
Inasambaa
Ni overflow.
Na watoto wakizaliwa wana hiyo.
Na watoto wakizaliwa wako na hiyo laana ya mifupa
Wana
mpaka wajukuu.
iko kwa damu.
mpaka wajukuu wa damu.
Na vitukuu.
Sababu unajua ile mmea mzazi alitoa na akasambaza, na ile damu inalia ardhini.
Kabisa. Mpaka vitukuu yote, hakuna kitu.
Haleluya.
Amen.
Mpaka
Na ndio maana yule mtoto aliona yale maono kwamba mimi na Bishop tukikemea zile dragon zinaingia kwa mashimo, na kwa yale yale mashimo kunatokea mtumishi wa Taveta akisema katika jina la Yesu Yale madragon yanakuja na mchukua na muingiza kwa shimo.
Mm. Mm.
Na sisi tukiona dragon ni nyingi tunaanza kukemea. Tukianza kukemea zinaisha. Tena yule mtumishi anatoka tena, anaanza kuhubiri. Tena zinakuja zinamuingiza. Unajua mimi nilishangaa mtoto anaona nini? Unajua mimi nilishangaa. Unajua mtoto anaeleza, mimi namuuliza na nani niko makini. Haleluya.
Amen.
Hapo tusikie nikawa nimesahau. Nikampeleka kwa bishop. Nikamwambia bishop, naomba tu usikilize huyu mtoto vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua sababu yeye ndiye ameonyeshwa. Bishop akimuuliza swali atafanya nini? Atajibu.
Atajibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana neno sasa lilifunikwa kwamba mzaliwa wa Eldoro aliyekula damu ya mtu aliyeuliwa shambani na akaletewa chakula akakula nyumbani, hii laana ya Eldoro hawezi ondoa.
Hawezi.
Na kwa vile huyu mtumishi naye anahubiri, yale mapepo itamuingia aseme hata mimi ni mtumishi. Lakini kila anapitia yeye mwenyewe ndiye anajua, na Mungu na shetani.
Amen.
Huku tunamuona ni mtumishi mkubwa, anafanya mambo makubwa, lakini akikaa yeye mwenyewe chemba katika kamkutano, yeye mwenyewe anajua chenye anapitia. Haleluya.
Amen.
Amen.
Tumeelewana? Na hiyo kesha ilisemekana kila mtu abebe sadaka. Sasa ile sadaka nilishangaa, sasa tutaambia mtu abebe nini? Haleluya.
Amen.
Sababu neno lilisema wewe ubebe sadaka yenye inalingana na mtu ambaye amepoteza mtoto wake. Ni sadaka shilingi ngapi? Hiyo ni sadaka shilingi ngapi?
Hata ina
Hata pilau yenye tunakula kwa matanga, hata mfiwa hawezi kula hiyo pilau sababu bado ako na uchungu. Kwa hiyo kama angeweza pewa hiyo pilau alafu awe sawa, angekuwa anapewa hiyo pilau. Lakini hiyo pilau peke yake unakuta inaenda karibu 50,000, 50,000. Ukiangalia wazee wa vijiji watakwambia pilau ya matanga fulani, ile matanga imejaa vizuri, eh? Hiyo pilau ni shilingi ngapi? Wanakijiji watakwambia, mzee wa mtaa na wenyewe na wale wengine watakuwa na kupigia mahesabu. Haleluya. Tumeelewana? Lakini mimi niliomba Mungu nikamwambia kuna wale ambao wanatamani kufunguliwa lakini hawana kitu cha kutoa. Naomba ukubali chochote atashika mkono umsaidie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu hiyo sadaka hata mimi sijui mtu mwenye mtoto wake amekufa utampa shilingi ngapi aanze kucheka?
Hakuna.
Sema tu niambie, mtu mwenye amepoteza mtoto wake ambaye anampenda utampa shilingi ngapi aanze kucheka?
Hakuna. Hakuna.
Aseme wacha aende. Nimeshapata hii pesa.
Hakuna.
Ni shilingi ngapi?
Hakuna.
Hakuna.
Hakuna. Ni uchungu tu.
Haleluya.
Amen.
Tumeelewa? Sasa mimi najua haya mapepo yameshika watu wengi.
Sana.
Hata mtu anajua tu mzazi wangu alikuwa mchawi na yeye ni mtumishi. Anajua tu kabisa, ati hajui. Sababu huwezi ingia kwa utumishi bila kuona maono ya kwenu.
Ni kweli.
Mtumishi anajua tu mzazi wangu si mtu mzuri. Hata kuna mwingine ni mtumishi na mzazi wake watu walikuwa wakimtoroka kijijini. Ukiona ndio yule anakuja unapiga kona, asije akaniokota miguu yangu, huwezi okota, nua iko kwa kiatu. Haleluya.
Amen.
Tunaelewana? Yangu huwezi fanya nini?
Kuokota.
Huwezi okota. Sababu ukiniambia umeokota miguu na kuuliza, mimi naona bado niko na miguu yangu mbili. Yenye umeokota kwa ni ipi? Imani kama usiwezi ungana nayo.
Ni kweli.
Biblia inasema imani yako imekuponya. Imani ya kuniambia nimeokotwa miguu siwezi shikana nayo.
Ni kweli, ni ya kupotea.
Sababu hiyo itaniharibu miguu ianze kufura ovyo ovyo.
Kabisa.
Nianze kusema niliokotwa miguu na niko nayo.
Imani ovyo.
Hiyo imani ovyo.
Kabisa.
Hello.
Hiyo imani ni haina maana.
Tumeelewana?
Ni kweli.
Kwa hiyo tunataka kujua ya kwamba Mungu atasaidia vipi Eldoro. Kwa sababu gani? Hiyo kesha naiweka kwa makanisa yote. Hiyo kesha haitakuwa inaendana na kanisa lolote. Kwa hiyo hata ukiona Muislamu amekuja ameketi, mwenye anaelewa, usianze kujiuliza maswali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeelewana? Yule tulienda kumwombea tulikuwa na wewe. Aha. Ndio maana huwa napenda mnanifuata katika kwenda kufanya huduma, mnakuwa na ushuhuda. Mimi sipendi kukupa ushuhuda yenye hujui.
Ule mtoto ama hujui?
Eh?
Ule mtoto.
Yule wa Eldoro, mwadhini wa Eldoro kule.
Sikuwa.
Hukuwa? Sasa kama huko hiyo wacha tuachie hapo. Sipendi kuongea kitu chenye hamjui. Haleluya. Napenda kuongea kitu chenye mnajua. Isiwe kwamba mtumishi amesema tu hii inawezekana kweli. Anataka niseme kitu seme hata mimi nilikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hiyo kesha ni ya kufungua kila mtu ambaye ako na ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ambaye ako na nini? Na ufahamu. Wale ambao watakuwa bado wameshikwa na hao mapepo hatutawalazimisha. Kwa sababu gani? Kesho itakuwa ya kila mtu. Sababu nakuta hapa super power. Hello?
Hello.
Hapa super power wewe umevuna maharage. Tunatafuta mteja. Muislamu akija hutamuuzia.
Nauza.
Unauza. Na wewe hujaotesha mchele. Muislamu ameotesha mchele, Mungu akambariki akavuna chenye alivuna akataka kuuza. Na wewe unataka mchele, hautanunua?
Utanunua.
Utanunua. Na ndio maana hiyo kesha nataka baadhi ya watu wafunguliwe ili Eldoro kuwe angalau na tumatone tone kwa watu ambao walifunguliwa, wao wanasababisha baraka zinakuja Eldoro.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wataelewa na kuna wengine hawataelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi niliwaambia kama Eldoro ilikuwa ni mimi nimejileta, yaani ningetoroka asubuhi. Hello?
Hello.
Ningekuwa tu kwamba mimi nimejileta Eldoro, ningetoroka asubuhi.
Ni kweli.
Sababu Eldoro hata watumishi ni wambea.
Kabisa.
Hello?
Amen. Amen.
Kama mtumishi anaweza kuambia toka kwa hiyo kanisa njoo ushiriki huko kwetu. Kwao wataenda na hiyo nyumba mbinguni. Wewe uko kule njoo ushiriki huku kwangu. Yeye ako na kwake. Hiyo ni umbea. Sababu hayo mapepo ndio inawasumbua. Lakini hawaelewi.
Ndio watumishi.
Mimi niliwaambia mimi sina kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sina nini?
Kanisa.
Na hata hapa tukishajenga, Mungu akinifungua vizuri na anipe kibali mahali nilimuuliza niende, aniambie sasa enda, ninawaacha mkiendelea na huo mjengo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sina kanisa langu eti.
Hakuna.
Mimi niko mwenyewe na Mungu wangu.
Ni kweli.
Nikifa naenda mwenyewe.
Ni kweli.
Sitabomoa kanisa munizike nayo. Kwa hiyo siwezi kuambia njoo ushiriki kwangu.
Wewe hauna kwako.
Mimi sina kwangu eti.
Hauna. Kanisa ni la Mungu. Kanisa ni la mwenyewe.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo mimi niko na vitu vingi, nataka tu nione, nishuhudie watu wakifunguliwa.
Amen.
Umbea mpaka watumishi.
Sana. Wamezidi.
Ndio? Ati njoo ushiriki huku kwangu. Njoo ushiriki huku kwangu.
Utakufanya praise and
Wengine walinikasirikia kwamba watu washirika walitoka kwao wakaja hapa wakafunguliwa wakaenda.
Eh? We.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si mimi niliwafungua jamani.
Ni Mungu
Ningekuwa naweza fungua. Kuna mtu kwanza Eldoro huwa nikimwangalia ananisumbua kwa mawazo yangu.
sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnajua huyo mtu ni nani? Haleluya. Mnataka kumjua? Halo, mnataka kumjua?
Tunataka tumjue.
Huyo mtu mimi nikimuona ananisumbua sana kwa mawazo yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnajua anaitwa nani? Kidu.
Kidu.
Ni nani?
Ni nani huyo anaitwa hivyo? Kidu.
Kana ni mbutu.
Kidu.
Mimi nasikia anaitwa Kidu. Sijui jina lake vizuri. Mimi najua anaitwa nani?
Kidu.
Hamjui Kidu?
Kidu kidu ama.
Eh? Pale junction yule anaweka nini, sijui ukimkosea anaanza kujiumauma ulimi.
Oh, yule anacheza kwa
Oh. Yule mtoto.
yule kijana.
Oh.
Ule saizi mtoto ule miaka yake iko kadhaa.
Ako na familia.
Haleluya.
Amen.
Ingawa kuna maono fulani niliona, nikaona ni maono ingine ya aibu. Hata ukienda kuuliza mzazi wake unaweza haribu ndoa yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama amenisikia pole. Halo.
Hello.
Niliona maono nikaona, unajua nilijiuliza swali. Na huwa nauliza Mungu, sasa Mungu ukifungua mtu kama huyu, ushuhuda ni watu wangapi watakuwa nao? Mimi sitaki kwamba ni mnini, nataka tu afunguliwe, watu waanze kusema amefunguliwa. Wenye marafiki zake wale wanaona marafiki wa wazazi wake wenyewe wataangalia waseme, he, kweli Mungu yuko. Hiyo ndio mimi huwa napenda.
Nilimwona pale
Anateseka.
Bwana Yesu asifiwe.
Anateseka huyo mtoto.
pale mashine akibebea ile anashaka pale mshipi ya mfunge sijui.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kuna vitu vinanisumbua. Hata nikute tu mtu ako na shida, hata kama hashiriki Superpower, anashiriki huko huko anashiriki. Napenda tu nimsaidie ili akienda ajue tu Mungu amenisaidia.
Amenisaidia.
Amenisaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tusome kitabu yetu hapo. Tuanze tu mstari wa kwanza. Mimi naona ninaweza ongea mpaka asubuhi. Mungu anisaidie jamani. Niko na maneno mengi. Mathayo Mtakatifu 2 kuanzia mstari wa kwanza.
Inasema, Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu
Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi
Yahudi zamani za mfalme Herode,
zamani za mfalme Herode,
tazama mamajusi wa mashariki
tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema,
walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Kwa maana tuliona nyota yake mashariki,
Kwa maana tuliona nyota yake mashariki,
nasi tumekuja kumsujudia.
nasi tumekuja kumsujudia.
Basi mfalme Herode aliposikia hayo,
Basi mfalme Herode aliposikia hayo,
alifadhaika na Yerusalemu pia pamoja naye.
alifadhaika na Yerusalemu pia.
Akakusanya wakuu wa makuhani wote.
Akakusanya wakuu wa makuhani ambao hawana habari. Tuendelee.
Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu,
Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi,
akatafuta habari kwao,
akatafuta habari kwao,
Kristo atazaliwa wapi?
Kristo atazaliwa wapi? Kwa nini anatafuta habari? Sababu ameletewa habari, Kristo amezaliwa.
Anataka kujua amezaliwa wapi.
Anataka kujua amezaliwa wapi.
Nao akamwambia, katika Bethlehemu
Nao wakamwambia katika Bethlehemu ya Uyahudi,
ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii.
kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii.
Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda,
Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda,
u mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda,
u mdogo kame katika majumba ya Uyahudi,
kwa kuwa kwako atatoka mtawala
kwa kuwa kwako atatoka mtawala
atakaye wachunga watu wangu Israeli.
atakao wachunga watu wangu Israeli.
Israeli. Kisha Herode akawaita wale mamajusi
Kisha Herode akawaita wale mamajusi.
faragani.
Sasa sikiza, Herode, mamajusi ndio walimpa habari kwamba mtoto amezaliwa, sababu tumeona nyota.
Ni mfalme.
Walieleza mfalme. Mfalme akawaacha, akaanza kutafuta wambea wake. Hebu tafuteni hawa, we ni wapi huyu mtu anazaliwa? Tulisikia tu. Tulisikia tu. Ni huko Bethlehemu.
Bethlehem.
Bethlehem.
Sasa hakupata jibu kamili. Akajua hawa ndio wako na habari, akawarudia, akawaambiaje?
Habari.
Aliwaambia.
Akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota,
Sasa akapata kwao hakika ya muda tangu ile nyota iliyoonekana kwao.
akawapeleka Bethlehemu.
Akawapeleka Bethlehemu.
Akasema, shikeni njia,
Akawasema, shikeni njia,
mkaulize sana mambo ya mtoto,
mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkisha kumuona nileteeni habari.
na mkisha kumwona nileteeni habari, ili mimi nami niende nimsujudu.
Uongo.
Anaenda kumuua, si kumsujudu.
Halo?
Amen.
Alisemaje?
Sasa adui yako lazima afuate sasa hapa.
Anaenda kumsujudu na ni uongo, anaenda kumuua.
I see.
Hebu rudia hapo.
Akasema hapo ite.
Akawapeleka Bethlehemu,
Akawapeleka Bethlehemu.
akasema, shikeni njia,
Akasema, shikeni njia, mkaulize sana.
mkaulize sana mambo ya
Sana.
Mkaulize sana
Sana.
mtoto,
mambo ya mtoto, na mkisha kumuona nileteeni habari,
na mkisha kumwona nileteeni habari, ili mimi nami niende nimsujudie.
ile mimi nami niende nimsujudie.
Habari ndio hiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu gani? Endelea.
Nao waliposikia maneno ya mfalme
Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia.
walishika njia. Na tazama, ile nyota
Na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia,
walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali
ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwepo mtoto.
alipokuwapo mtoto. Nao walipoiona ile nyota
Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno.
walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Maria
Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye,
mamaye, wakaanguka wakamsujudia.
wakaanguka wakamsujudia.
Nao walipokwisha kufungua hazina
Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane.
zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Nao wakisha kuonywa
Nao wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode.
na Mungu katika ndoto, wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine.
Kwa nini Mungu aliwaambia wasimrudie Herode?
Si aliona tu moyo wa Herode.
Kwa sababu Herode alikuwa ni adui, alitaka kumuua huyo mtoto.
Na Herode alikuwa amewaambia anataka kufanya nini?
Kwenda kumsujudia na si
Kwenda kumsujudia.
Wamletea habari.
kumsujudia, ni uongo. Alikuwa ni Kiswahili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba uliyeziumba mbingu na nchi, wewe ni kimbilio tegemeo la maisha yetu.
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Angalia, tumesoma neno lako, naomba ukatuelekeze jinsi upendavyo wewe, ili nafsi ulizoziandaa zikaweza kupokea neno lako. Ni asante kwa maana utatenda, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hapa mamajusi, usifikiri ni wa mama. Halo.
Halo.
Ma unajua katika kuandika Biblia walishindwa kusema the Jews. Sasa walishindwa kusema na Kiswahili, wakasema majusi.
Mama
Halo, mamajusi.
Mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kwa hivyo mamajusi ni Jews.
Yeah.
Mama
Ukisoma kwa Kiingereza ni Jews, yani ni wale wasoma nyota. Bwana Yesu asifiwe. Wa kupiga bao, tutumie lugha ya kisasa eh? Wale wapiga bao,
Wanganga.
Waganga.
sijui ni watu tuite waganga.
Wakanguzi.
Hmm?
Wakanguzi.
Sasa ni watu ambao unasikia mtu alikwambia akiangalia mkono sio kuna nini, sio akifanya nini sio kuna nini.
Wako na ujuzi. Wao.
Hamjasikia vitu kama hizo?
Eh.
Watu kama hao sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa katika bao zao waliona nyota ya tofauti na zile zingine, wakaanza kuifuatilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hata sisi tukizaliwa, unajua ukizaliwa unazaliwa na nyota yako. Na watu wengi nyota zao zinachukuliwa sababu wazazi wao hawajui chenye wanafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapoenda, mtoto akishazaliwa anapelekwa mbele ya Mungu yupi kwanza?
Wa ukoo.
Oho.
Wa ukoo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza unajifungia naye kwa nyumba, hata hutaki mtumishi aone mtoto. Halo.
Halo.
Alafu wamama wanakuja kudanganya na maleso wakichukua nyota ya mtoto. Alafu baada ya hizo siku unasema nampeleka mtoto mbele za Mungu. Sasa unampeleka mtoto, inatakana sasa ile amezaliwa, kitu cha kwanza ni wewe mama uombee mtoto. Ukishaombea mtoto wako, unaombea chakula chake cha kwanza.
Hawajui.
Kwambie basi.
Halo.
Waambie hawajui. Hawajui.
Sasa ile mtoto amezaliwa, kitu cha kwanza ombea mtoto, ambia mtoto kuanzia leo Mungu amekuleta duniani. Na kwa vile amekuleta duniani, nimekukabidhi kwa Mungu ukuwe mkubwa, umtumikie. Alafu shika titi lako uliombee, useme Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, angalia umenipa mtoto, ninataka kumunyonyesha. Naomba anaponyonya haya maziwa ya kwanza iwe ni mwanzo wa utukufu wako. Hey, hata usiposema amen, wacha niseme mwenyewe amen.
Amen.
Hello.
Halo.
Lakini wewe unapata tu mtoto, wewe hata ufikiri kama ni nini, hata mtoto unapeana tu peleka.
Kwa manyanya baba.
Anapelekwa wapi?
Halafu badala upatie mtoto jina, unaanza kuuliza uliza majina. Nilikwambia mtoto ukishajifungua mtafuta jina kwa Biblia, hata kama baba hajaokoka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kama baba hajaokoka, tafuta jina kwa Biblia.
Mm. Mm.
Muite Peter, akija aweke kanzonzweni hapo, umwachie mahali pa kuweka jina lingine.
Mm. Mm.
Halo.
Uandike Daniel dash dash dash.
Halo.
Somebody.
Halo.
Halo.
Andika Danieli.
Eh?
Ukishaandika Danieli ataongeza nyingine hapo.
Mm.
Ukishaandika Meshak na umeomba, si uite tu Meshak, nikizaa mimi nitamwita Meshak, nitamwita Danieli. Alafu sasa umejifungua, hata daktari anakuja na kuambia we mtoto tuandike nani? Ah, hebu tupigie baba yake. Weka jina. Baba hajaumwa, wewe ndio umeumwa.
Kabisa. Uchungu wa mwana haujua ni mama. Uchungu wa mwana.
Eti baba.
Mama ndo ako huko leba.
Hata hayuko aware.
Anang'oa nywele zina.
Hata yeye mababa mahali yuko anangojea simu.
Hata ukisahau kumpigia simu, mpigie kesho yake. Saa hiyo ndiye atajua amezaliwa.
Kabisa. Kama uko mwenyewe unang'ang'ana na vitanda na kung'oa.
Naye amezaliwa juzi.
Naye amezaliwa juzi. Halo.
Halo. Ui. Hiyo ni kali.
Kwa sababu kuna vitu lazima ujifunze, na mimi niko hapa ujifunze.
Ni kweli.
Na hata ile ujumbe Mungu amenipa, utasikia mtumishi mwingine akisema na yeye anataka afanye, lakini ile syllabus yenye Mungu amenipa hana.
Hana.
Haleluya. Si ujiulize swali, wahubiri wote wa Eldoro wakihubiri wanataja wachawi. Halo, wao hawaitwi mhubiri mwenye anahubiria wachawi, lakini mimi nikitaja uchawi, sababu yangu iko na nguvu fulani, ndio wanazunguka nao kijijini.
Touch.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu unajua lazima nikwambie ukweli. Na mimi niliwaambia nawafundisha mafundisho ya wazi.
Ukweli usemwe.
Kwa hivyo niwe niko Eldoro, niwe siko Eldoro, bado nimekuacha wazi.
Amen.
Amen. Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si tunaelewana?
Tunaelewana.
Sasa hawa walisema tumekuja kuangalia mahali mtoto amezaliwa. Wanafika kwa Herodi, adui ya Yesu. Unaweza kuwa na maono mazuri ukafikiria wewe ni mtumishi, wacha nimwambie, kumbe unaambia adui wa maono yako.
Wakuua.
Haleluya.
Amen.
Wewe ni mshirika, mtumishi wako ako na tukona kona, alafu wewe umeanza kumwambia nimeonyeshwa kanisa, nimeonyeshwa sijui, nimeonyeshwa nini. Ataenda aone, hey, huyu atakuja kuniumbua.
Anaua kipawa.
Huyu atakuja kufanya nini?
Kuniumbua.
Huyu atakuja kuniumbua.
Anakufukuza.
Hata anaweza simama na mic aanze kusema kuna watu wengine siku hizi wanajifanya wanaonyeshwa. Sababu anajua huyu mtu nikimwacha hivi, unajua akishakukwaza hautaomba.
Uombi.
Utaanza kusema Mungu, angalia amesema mimi ni sijui ni siku hizi naonyeshwa, sijui nini, watu wengine najifanya naonyeshwa. Mungu sasa nifanye nini? Hayo maono huwezi ona tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama umekomaa, na ndio maana mimi nataka ukomae. Hata mtu akija na vitu zake pale zinaingilia hapa, zinatokea hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi najua sasa mimi nimehubiri Yesu anaweza, watu fulani wamefunguliwa. Najua mimi chenye naangalia watu wangapi wamefunguliwa. Sasa naangalia shetani atanipata wapi. Bwana Yesu asifiwe. Ujue sasa ile mambo imefanyika mazuri, shetani kuna mahali anakungojea. Na ndio maana wengi wenu saa ile umefanya huduma mzuri, ukienda kwa nyumba unakuta mzee ni simba.
Nataka kukurarua.
Nalala nje.
Unakuta mke wako ni simba, sababu shetani anajua oh, huku umejifanya ngoja tu tukutanie nyumbani. Anaenda anakaa pale, unakuta mzee anasema hiyo ni kanisa gani umeenda saa hii unatoka saa hii ni kanisa hiyo? Watu walitoka kanisani saa ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Saa zingine umeingia ni sawa, uko vizuri, mzee ataongea tu kwa kitu, ukimjibu anasema watu wengine wanajifanya tu wameokoka, wangekaa tu nyumbani. Wanajifanya wameokoka, heri mimi mwenye nakaa nyumbani.
Kabisa.
Hata sijui na ule mtumishi wao,
Si hawafundishi.
Mtumishi wao hawafundishi. Bwana Yesu asifiwe. Sababu unajua shetani anakungojea, sababu anajua wewe mko mdomo huwezi nyamaza. Sasa ule akishaongea na wewe utaongea, hautajua ni shetani anatumika. Bwana Yesu asifiwe.
Unajua shetani ni kama watoto. Unakumbuka watoto tukiwa watoto? Wacha niseme sisi, nyinyi labda nyinyi mlikuwa wazuri. Sisi huko kwetu tulikuwa shuleni, halafu kunakuwa kuna kisanga kinaanza tu, unaniweza, unaniweza, tunasukumana, unaniweza, unaniweza. Mwingine anatokea hapo anachora mstari, ruka na umpige ngumi. Unajua hapo vita imeanza.
Imeanza. Hakuna kungojea.
Sasa huo mstari una nini?
Si wao ule mwanaume.
Nyinyi hamkuwa mnachora?
Ule mwanaume
Ah, mimi nilikuwa naona wanachora. Nashinda nao.
Haleluya. Sasa unapofika nyumbani unakuta shetani amechorea mzee wako mstari, anaruka na maneno huku, na yeye anakuambia wewe, mbona unapigwa tu na wewe umenyamaza? Na wewe ruka mpige. Haleluya.
Amen.
Sasa hapa hawa wasoma nyota walionywa kwa ndoto wasirudi kwa nani? Kwa Herode. Haleluya. Sababu Herode shida yake ilikuwa tu huyu tunaenda kuua asiwe mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Na hata haya maono tunapeana hiyo sadaka, mzaliwa wa Taveta afai kukula. Bwana Yesu asifiwe. Mzaliwa wa Taveta afai kukula. Mkiangalia kitambo, wazazi wetu walikuwa ukiwa na vidonda ndugu, mlikuwa na vidonda ndugu huko, eh? Haleluya. Mnaelewa vidonda ndugu? Vidonda vyenye haviponi. Iko hapa, hii ikienda ipone, ingine inarudi hapa, hii ikienda ipone na majipu. Hii inafura hii jipu hapa, inarudi inafura jipu ingine huku, inarudi inafura jipu ingine huku. Wazee wa kitambo walikuwa wanakuambia chukua shilingi 2, shilingi 1. Siku hiyo shilingi, mimi nikiwa mtoto shilingi ilikuwa kitu kikubwa sana. Unaambia wanafinyia usaa kwa shilingi. Wanakuambia enda kwa njia panda mahali fulani, enda utupe hapo hiyo shilingi na usiangalie nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Unatupa shilingi usiangalie nyuma. Unatupa hapo na wewe unaenda unatii masharti, usiangalie nyuma. Na ni kweli ukishatupa vidonda ndugu vinaisha. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa hiyo nini?
Haleluya. Hiyo ilikuwa ni hiyo laana unapeleka ya vidonda ndugu. Huwezi finya alafu utupe kwa nyumba. Kwa kama wewe umezaliwa Taveta, ikifinywa ni kama imetupwa kwa nyumba na wewe ukaokota. Angalia watoto wako.
Na wale wakuja.
Eh? Wale wakuja wana shida. Haleluya. Wale wakuja hawana shida. Kwa sababu gani? Wale watu waliouliwa shambani, yeye hahusiki. Ile chakula iliyobaki shambani, yeye hahusiki.
Maana hana ukoo.
Hana ukoo.
Na kama mtu alikuja na familia yake na hiyo mambo.
Eh?
Kama mtu alikuja na familia yake.
Mimi sijui amekuja na familia yake. Je, alisikia watu wakisema kuna mtu ameuliwa shambani? Alisikia ama hakusikia?
Hakusikia.
Kama hajasikia hakuna shida.
Na kama hiyo
Mimi nimesema mzaliwa.
Na hiyo sehemu, si sehemu hiyo ilikuwa inaua watu. Kwa hivyo inahusikana yote.
Kama wewe, kama mimi ni mtu wa kuja, si ni hivyo? Nimchukue shamba ambalo mtu aliuliwa ndani. Nitavuna. Tuseme tu vizuri, nitavuna. Zile damu bado iko kwenye shamba.
Lakini sasa hiyo sehemu watu walikuwa wanauliwa.